Children can be able to do the homework at night. And you have also created the space due to we might have like one house with light, but right now each and every child can do homework in her own house. This is a golden opportunity that you have done to the village.
Sasa saa ingine watoto ikirudi shule nakuja nyumbani anakaa kama mtoto ako na homework hawezi soma juu inside the house is very dark. Sasa akasema atatuletea masola betri. Saa hii ndio maana tumepata imekuja leo na tumefurahia sana.
Tumefurahia Kenya wametufanyia. Mara ya kwanza hao walikuja walituletea chakula na pia wakaleta vitu zingine, tukafurahia kwa ajili ya hiyo. Sasa venye tumeona sola na betri huwa inatusaidia watoto wasome. Ndio sisi kama hatuna sola huwa tulikuwa tunasomesha watoto na ile ka nini ka chupa ya tunaweka mafuta taa, tunaweka kitambaa ndio huwa watoto watumie kusoma.
If you have power and have water, they can live by themselves, right? So this is why today we bring this solar come to Kenya and give the micro village, because you have power, you can do a lot of things in the night.